Lazima kuna timu inakuwa inagawa utamu kwa wenzie kwenye kila kundi. Nyinyi.
Nasema jambo.
Salimia mwenyewe.
Shika madam.
Wewe mtoto usikii?
Shikamoo madam.
Ujambo. Kaa chini. Leo tunafundisha mada yetu ya mwisho ambayo inaitwa mada gani? Mada gani?
Mawasiliano.
Mawasiliano ni nini? Liana.
Mawasiliano ni maandazi.
Mwingine? Filipo, mawasiliano nini?
Mawasiliano kitendo cha kupasha maji kwenye sufuria.
Kupasha habari baina ya watu wawili au zaidi.
Mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili. Watu hao wanaweza kuwa karibu au mbali. Umesikia? Hiyo ndio Kiswahili yenyewe bana, msishangae. Kuna umuhimu gani wa mawasiliano? Liana.
Kunenepa sana.
Mwingine, umuhimu wa mawasiliano. Umuhimu wa mawasiliano sio kukonda bana.
Kurudisha jamii.
Mawasiliano huburudisha jamii, au sio? Mwingine?
Mawasiliano huelimisha.
Ndio. Huo ndio umuhimu wa mawasiliano. Mnajua kwamba kesho mnafanya mtihani wa NECTA?
Ndio.
Kwa hiyo kesho kutakuwa na mtihani wa taifa, wote mnatakiwa kujiandaa na mtihani.
Sawa madam.
Tunaelewana?
Ndio.
Nendeni nyumbani mkajisomee.
Sawa.
Mshikieni Bwana.
Ndio naomba lauladi. Waya.
Ndio.
Ya. Ndio.
Wameniambia kwamba wanafunzi wanao wameniambia kwamba kutakuwa na mtihani wa NECTA. Umejiandaaje kuhusu wanao?
Nimejiandaa sana. Nimenunua vifaa vya mtihani. Nimenunua kalamu, madaftari na rula. Kwa hiyo naenda kwa mganga ili nipate mafanikio, watoto wangu wafaulu kwenye mtihani wa NECTA.
Jamani, mzee mwenzangu, ni sahihi kwamba tuende kwa wachungaji watoto wetu waombewe ili wafaulu. Kwa hiyo mimi naenda kuwapeleka watoto wangu kwa wachungaji awaombee na aombee vifaa vya kufanyia mtihani. Hivyo naenda kufanya hivyo. Kwa hiyo
Haya, mimi sasa hivi naenda kwa mganga.
haya, mimi naenda kwa mchungaji.
Haya.
Chenza.
Kipaza sauti na shikie mdomoni aongee.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Haya, haya. Hao wanafunzi wangu naenda kufanya mtihani wa NECTA kesho. Naomba nisaidie ili wafaulu.
Mtihani wa NECTA. Usogee baba, nitakusaidia.
Nisaidie basi.
Saidia, usiogope sana. Mimi naitwa mganga hatari sana.
Sawa sawa.
Wawaki, Tatari, Tamtami, Titiho, Okoa, Laomi, Akado. Sawa baba.
Sawa sawa.
Unanielewa?
Ndio, ndio.
Narudia tena. Wawaki, Tatari, Tamtami, Titiho, Kokoa, Laomi, Akado. Sema Akado baba. Usiogope sana. Naitwa mganga hatari sana. Mtoto Huyu ana akili sana lakini anasumbulia sana. Unanielewa?
Sawa, nisaidie basi.
Takusaidia tu. Takusaidia.
Sawa.
Lakini huyu nadhani unanielewa?
Ndio, ndio.
Lakini huyu sijui kama atafaulu, lakini nitamsaidia.
Sawa.
Wa sabu tam zio kokoan laome alfado. Hapa baba ni yale. Angalia kwangu.
Eh.
Angalia vizuri. Ukiharibu sheria zangu, watoto wako watafeli.
Mm. Mm.
Nakupa hii dawa, ufuate sheria zangu.
Mhm. Sawa.
Watoto wakifika nyumbani waitumia hii dawa kwa kuoga.
Mm. Sawa.
Unaelewa?
Ndio, ndio.
Sema nimekuelewa mganga.
Nimekuelewa mganga.
Ah, hapo sawa. Shika hii dawa. Nakupa hii nyingine.
Eh.
Wakishaingia kwenye chumba cha mtihani, wanafunzi wengine anaichukua hii dawa alafu anaipulizia.
Eh.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Sema nimekuelewa mganga.
Nimekuelewa mganga.
Kwa sauti.
Nimekuelewa mganga.
Hapo fresh. Shika tena. Ah, naomba nitoe. Na kwa mbele tena yangu.
Chukua, chukua.
Ah, nendeni.
Haya.
Tafika bado.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mchungaji, sisi tuna lengo moja.
Sema.
Kesho ni mtihani wetu wa NECTA. Kwa hiyo tunaomba utuombee ili tufaulu katika mitihani yetu.
Sawa. Fungeni macho tusali. Baba, nawaleta wanafunzi mbele zako kesho wanaoenda kufanya mtihani. Baba, tunafunga macho kwa sababu tukifungua tunaona maadui zetu Baba. Baba, walinde katika mtihani zao, wafungue akili zao, warudishe kumbukumbu zao. Baba, walinde. Shetani anayewazunguka ashinda katika jina la Yesu. Amen. Nitalisoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Mithali 4 hadi 5 mstari wa 13.
Nitalisoma katika msaada wa Bwana. Mithali 4:13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Amen.
Amen. Tuombe.
Amina.
Tunaomba kwa ajili ya sadaka. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii walioileta mbele zako. Walinde, Ufahamu zao katika jina la Yesu, amen. Nendeni kwa amani.
Shikamoo madam.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Kaeni chini. Si mnajua kwamba leo kuna mtihani?
Ndio.
Mmejipanga?
Tumejipanga vizuri.
Upande huu. Au
Tutatoboa mtihani leo.
hamna shida, toboa tu. Ruhusiwi kuangalizia mtihani. Tunaelewana? Hiyo ni sheria namba ya kwanza. Ruhusiwi kuangalia majibu kwa mwenzako. Sawa? Kila mtu afanye mtihani wake. Mtihani ni masaa 2.5.
Poa.
Nimekuambia uruhusiwi kuongea katika chumba cha mtihani, sawa?
Hii mtihani leo natoboa basi. Nalala hapa.
Acha kulala.
Wewe madam, ondoka zako.
Imebaki dakika 1.
Wewe mnaomba basi mtihani yako. Leo yani nimeshindwa.
Imebaki sekunde 49.
Tafanyaje bana? Nipe basi. Nipe basi. Yaani wewe ni mchoyo. Ukijua utakimbia tena kwa miguu minne.
Simameni juu, mtihani umeisha. Endelea kukaa.
Yaani unajua ni leo nitakupa mtihani na uchoyo wako sasa.
Kwa maana hali yako.
Nitakoma.
Wote nendeni nyumbani.
Kwa madam.
Kesho asubuhi na mapema mrudi.
Tarudi mwenyewe.
Habari za asubuhi wanafunzi. Hamjambo?
Hatujajamba.
Ndio umejamba, hamjambo?
Tumejamba.
Mnanitania?
Hatujambo madam.
Matokeo yenu yamerudi, matokeo ni mabaya sana. Waliofaulu ni watu wawili kati ya watu 40.
Yule ni mimi na Bahati.
Wewe tulia. Sikilizeni nani. Mtu wa kwanza anaitwa Halima.
Kumbe na uchoyo wake.
Pigieni makofi. Mtu wa pili anaitwa Amina.
He, kumbe leo nitaacha shule.
Pigieni makofi Amina.
Nitatoroka.
Pige mwenzako makofi wa mtoto vipi? Mwingine anaitwa Hurki. Amepata 29.
Madam natuonea.
Mwingine anaitwa Luai.
Wewe unazingua sana.
Haya ndio matokeo yenu. Kama kuna sehemu umekoseshwa uje nikupatishe. Umesikia?
Sawa madam.
Kwa hiyo huu ndio mwisho wa igizo letu.
Naomba niache kwanza.